Ikiwa imefika wiki moja baada ya kuuawa wanajeshi 14 wa Tanzania JWTZ wakiwepo katika operesheni ya ulinzi wa amani katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC, ambapo askari hao waliuawa na kikosi cha waasi cha ADF. Miili ya wanajeshi hao imepokelewa uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume visiwani Zanzibar na makamu wa pili wa rais pamoja na viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri wa serikali ya Zanzibar, vikosi vya ulinzi na usalama vikiongozwa na jeshi la wananchi wa Tanzania. Baadhi ya mawaziri wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar wameelezea jinsi walivyosikitishwa na msiba huo mzito wa taifa.
Ikiwa wale waliotufanyia vitendo hivi walikusudia hasa kwamba wanaipiga Tanzania kwa kuua askari wetu, basi wahusika nao watakaa kitako watizame sisi tunaweza sisi tukafanya shambulio gani kwa wale tukiwajua wako wapi, ili kuambia tu kwamba ikiwa mnatafuta vita basi vita mtavipata.
Huu ni msiba wetu sote, msiba wetu sote wa Watanzania wote. Tunaungana pamoja kuomboleza, kuwaombea dua wenzetu waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema peponi.
Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar akiwa pamoja na wananchi waliohudhuria kuaga miili ya wanajeshi hao amesema serikali ya Zanzibar imeshtushwa kuuawa kwa askari hao na amewataka ndugu na jamaa kuwa wenye subira katika kipindi hiki kigumu cha msiba.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itashiriki kikamilifu katika mazishi ya wapendwa wetu hao wakishirikiana na wanafamilia.
Major General Sheikh Sharif Othman na Kaimu Brigade Commander Kanali Saidi Ali Saidi wamesema kitendo kilichofanywa na waasi wa ADF kamwe hakitowafanya wanajeshi wa Tanzania kurudi nyuma katika kulinda amani nchini Kongo.
Shambulio lililofanywa na waasi wa DRC katika kituo cha jeshi letu Simulike katika jimbo la Kivu Kaskazini majira ya saa 11 jioni haliwezi aslani kuwavunja moyo maafisa na askari waliopo nchini DRC. Tunaungana na familia katika kuomboleza msiba huu mkubwa na mzito uliolipata taifa letu. Tunaomba Mwenyezi Mungu awape faraja na ustahimilivu katika kipindi hichi kigumu cha majonzi makubwa.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, usisahau kusubscribe kupitia KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.